Sorry madam, mletee wine.
Sawa boss.
Umerudi mume wangu.
Vipi, mbona uko hapa?
Nilitamani kutumia pamoja na wewe. Sasa unaondokaje?
Nimepata dharura tu.
Umefika salama?
Ndio, nimefika salama. Naomba nioge nipumzike, tutawasiliana kesho asubuhi. Sawa?
Kesho.
Kwa sababu kazi zake anazifanya kwa wakati. Sioni haja ya mimi kumzuia kwenda. Kikubwa
Ndiyo nimekata, kwani kuna shida?
Ndiyo, nimeipenda.
Kama nilivyokupenda wewe, natamani iwe.
Bana, kwenye hii hapa episode iliyopita tumeweza kumshuhudia mzee Tanu akijikamulia ama akijipakulia menyamanyama kutoka kwa mrembo wake Skola, na hiyo imeweza kumfanya Skola aweze kuchiti nje ya ndoa yake kwa mara ya kwanza. Imemuumiza sana na imempiga usoni, kitu ambacho hakuwahi kabisa kukifikiria. Karibu katika best scene za tamthilia hii safi ya kuitwa Behind the Smile. Kila tabasamu lina upande wake wa pili, lakini yako mengi ambayo yamejificha kwa Hydran ambaye amekuwa ni kama vile anashindwa kuugawa mwili wake katika sehemu moja, badala yake ameweza kuugawa katika sehemu tofauti tofauti, huku kwa Winnie, huku upande wa pili, lakini pia hata wazazi wake hawajui wamuumlie lipi. Lakini kubwa hasa ni vile ambavyo mpaka sasa hivi tukimwangalia Tanu ambaye ni tajiri ameweza kabisa kufanikisha jambo lake kwa binti Skola. Hii ni ukweli ya kwamba wanawake wengi ambao wanakuwa wanajiingiza katika mitego ya watu ambao ni vibopa, watu ambao ni wazito, watu wenye mawe na mipunga yao, mara nyingi huwa hawachomoki, whether ni mke wa mtu ama hajaolewa. Na mara nyingi hawa wanaume ambao wanakuwa wamejaliwa fedha, uchumi na vipato huwa wana mbinu mingi sana. Amini usiamini ni kwamba wakati Tanu amemwagizia kinywaji na akaomba kutoka kidogo kwa ajili ya kwenda short call, hapo hapo ndipo alipoweza kupenyeza dawa ama dawa za kulevya katika maji ambayo Skola aliweza kuyanywa. Ndio maana hakujua chochote kilichoendelea. Badala yake anajikuta asubuhi tu akiwa katika chumba mojawapo ya chumba cha wageni kwa maana ya guest house, jambo ambalo baadaye baada ya kuangalia simu akakutana na meseji kutoka kwa mume wake ambazo zilimhitaji kujua yuko wapi, kwa sababu mumewe alikuwa hayupo na amerudi sasa anamhitaji mke wake. Lakini meseji nyingine aliyokutana nayo ni meseji kutoka kwa mwamba Tanu tajiri mwenyewe, na akamwambia pole ya uchovu, lakini pole kwa sababu amempotezea muda. Na licha ya hivyo ni vile ambavyo amegundua utamu aliokuwepo nao pamoja na vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemuumba kiufundi sana, na hiyo ni kumaanisha kwamba tayari amekwisha kuilamba asali iliyomo katika mzinga wa Skola. Sasa mambo ni mazito sana, lakini kubwa hasa ni vile ambavyo tunaendelea kuyashuhudia mengi ambayo yanaendelea kutawala katika Behind the Smile. Tuambie ni sini gani ulioipenda katika episodi mpya, lakini pia nini ambacho unatamani kukiona katika episodi ijayo, huku wakati huo tukimwombea heri sana bibie wa kuitwa Sandra ambaye naye amekumbwa na mazonge ya hapa na pale. Tuandikie maoni yako kwenye comment section, lakini pia kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na familia hii kubwa, basi kumbuka tu kubonyeza neno subscribe, neno lililopo hapo pembeni chini ya video hii, ili ujihakikishie kwamba unakuwa mwanafamilia halisi wa Behind the Smile, unakuwa mwanafamilia halisi wa Sandafilm, lakini pia unakuwa mwanafamilia halisi kabisa wa Bongo Jambo Online. Karibu sana na nikuhakikishie tu yako mengi mazuri ambayo yanakuja, mengi mazuri ambayo yatakufurahisha katika Behind the Smile. Salia nasi, lakini pia tisha zaidi kwa kushare video hii hapa hivi ili ikaweze kuwafikia wengi zaidi. Lakini tuandikie maoni yako kwamba unaifuatilia kazi hii ukitokea nchi gani, lakini pia unatamani huu mzigo uwe unaruka mara ngapi kwa wiki. Tuandikie maoni yako nasi tutayazingatia.